Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Elizabeth Michael hapa, ameweza kupenda sana ujumbe ambao yule kijana wa mwisho
Yep. Wa Zari the Boss Lady.
kwa Ivan, kijana wa mwisho wa maanake tunasema mtoto wa tatu yani kwa Zari the Boss Lady.
Kijana wa mwisho. Mtoto wa tatu, mtoto wa Ivan wa mwisho.
Mtoto wa Ivan wa mwisho ambaye anaitwa Lil Q.
Okay.
Sasa huyu dogo bwana aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram maneno mazito kwelikweli kwenda kwa Zari the Boss Lady ambaye ni mama yake mzazi.
Wa Boss Lady.
So akaandika kwamba leo bwana ni siku special kabisa, leo ni siku special kabisa kwa sababu ni birthday ya mama yangu. Anasema happy birthday my mom, Zari the Boss Lady. Anasema wewe kwangu ni zaidi ya mama,
Okay.
wewe kwangu ni zaidi ya mama. Anasema wewe ni mwanamke shupavu, najua hilo.
Sawa sawa.
Wewe ni mwanamke shupavu, najua hilo. Anasema mimi ni mtu mwenye bahati sana kuwa na mama kama wewe.
Maneno ya dogo.
Maneno ya dogo dogo mdogo ambaye ana miaka 15.
Maneno dogo bado 15 afikishe, almost labda 13 hivi, 12.
Unaona sasa. Anasema mimi ni mtu mwenye bahati kwa kuwa na mama kama wewe. Anasema wewe ni my best friend, wewe ni my daddy, wewe ni my rock, wewe ni my best mom, wewe ni mtu pekee mzuri ambaye nakujua, wewe ni my role model, wewe ni genius, wewe ni superwoman, wewe ni five star chief, wewe ni most gorgeous person I know. Anasema unawezaje kuvifanya hivi vyote mama?
Sawa sawa.
Unawezaje kuwa superwoman? Unawezaje kuwa five star chief? Unawezaje kuwa gorgeous? Unawezaje kuwa genius? Unawezaje kuwa best mom? Unawezaje kuwa best dad? Unawezaje kuwa best role model? Unawezaje kuvifanya hivi vyote?
Vyote hivyo mama kwa wakati mmoja. Eh? Yaani wewe ndo uwe ndo kila kitu, uwe ndo baba, uwe ndo mama, uwe ndo rafiki yangu, uwe ndo, yani ndo kila kitu, yani unasimamia na control maisha yetu yote.
Unawezaje?
Unawezaje? Kwa maana yake mtoto ni ujumbe mzito sana ambao aliweza kumwandikia kwa siku ya kumkumbuka yake kuzaliwa by the way, sema tu ni kwamba kwa sababu ya mambo mengi hatukuweza kuwasogezea, lakini ulikuwa ni ujumbe mzito ambao aliuandikia ilikuwa tarehe 23 huko, siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa Zari the Boss Lady.
Hatari. Hatari. Hatari.
Kwa hiyo ni unaona sasa ni mtoto ni mdogo mpaka unahisi kama kaandikiwa, lakini hapo ndo tunasema kwamba tunapima IQ ya mtoto kwa kupitia kitu anachokitenda.
Yeah. Lakini pia na mema ambayo Zari aga anafanya. Unajua sometimes huwezi tu ukaandika hivi kama unaona wewe mamako simuelewi kabisa.
Okay. Lakini kuna mtu
Kwa hiyo mama malezi yake yanaonekana kupitia maneno ya watoto kwamba unajua aha, kumbe Zari the Boss Lady inaonekana kwa watoto wake aga ni mtu fulani hivi ambaye anawalea vizuri sana katika misingi zilizo safi.
Okay. Lakini dogo mimi nilikuwa naongelea kwa sababu dogo kuandika maneno hayo, unaweza kukuta hata Rafeli hana idea ya kuandika maneno mazuri kama hayo, au Pinto hana idea ya kuandika maneno mazuri, kwa sababu ni akili ya mtoto. Yaani mtoto maana yake yuko vizuri, maana yake yani hapo ni kiwango cha dogo anauelewa, kwa sababu kumsifia mtu, yani unajua hapo anamsifia mamake mpaka mama anaanza kashangaa, huyu mtoto anaandika yeye mwenyewe au kaandikiwa na nani?
Kwa pia kichwani iko vizuri.
Anaweza kumpiga simu, Lil Q, hebu njoo kwanza. Upo na nani? Nipo peke yangu. Hujaandikiwa na mtu yote au hujamtumia mtu ya kuandikia maneno mazuri kama, kwa sababu ni maneno fulani ambayo unakuta Zari hajawahi kuambiwa hata na mtu yeyote.
Yako vizuri.
Kaandikiwa na mtoto wake.
Elizabeth Michael hapa akaja akasema siku moja mwanangu ataniambia maneno kama haya.
Okay.
Siku moja ameweka alama ya kuuliza, kwa tunasema kama swali kwamba siku moja mwanangu ataniambia maneno kama haya.
Siku moja inategemeana.
Anasema walai nitalia na kugaragara kama nina mapepo.
Sawa sawa. Kwamba mtoto wake atamwandikia.
Kwamba ipo siku na mimi nitaambiwa maneno kama haya na mtoto wangu kweli.
Inategemeana pia na mtoto pia anakuwa na akili gani. Unajua kuna watu wengine don't care. Sema, ni kawaida tu, my birthday si kawaida tu. Hivi leo ni mama leo siku yako eh? Hivi bana kuzaliwa bana, alafu anapita hivi. Unatamani akuandikie, unakuwa unatamani kitu fulani akifanye, lakini kumbe mtoto pia ana principle zake kwamba mbona ni kawaida tu, kwani hii siku, kwa sababu kuna watu wanasema kwani siku ya kuzaliwa kwani ni nini?
Afanye.
Unajua zile. Kwa kama yeye mwenyewe anaipuuzia, basi hata ile maneno ya busara kuandikia inategemeana.
Kwa hiyo mtoto jinsi yeye mwenyewe atajiwekea, atakuwa na principle gani?
Na naweza siandike tu kwenye birthday.
Akawa tu anakuandikia mara kwa mara tu, hata na hivyo Ijumaa nakutakia hivyo vitu kama vile. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo kupata ukategemea kama na mimi mwanangu one day aje niandikie maneno kama haya, alafu kashangaa kuandikia, unaweza kujisikia vibaya sana. Unategemea mwanangu anashusha anaandika makala ndefu ananisifia, kumbe mtoto anasema hi mama, uko poa? Leo siku yako ya kuzaliwa bana. Enjoy maisha mama, alafu anapita hivi. Anasema mbona caption haijatosha?
Unasema
Mbona mimi nataka kitu fulani hivi, yani mama ndo kila kitu.
mbona watoto wa Zari walikuwa wanaandika makapsheni mazito?
Akaandika mama ndo kila kitu, mama ndo nini, we mama, we ndo faraja yangu, mama ndo nini, umejaribu kupambana na sisi. Lakini mama mtoto anachukua tu kawaida tu ni
Alafu unajua ni wengi sana, ndio maana hata kuna mtu anasema kwamba hata ile kumwambia mama nakupenda ni ujasiri. Kwa sisi, mimi sijawahi kumwambia hivyo mamangu mbele yake hivi, mama nakupenda, lakini zile za kwenye WhatsApp, mama ni kila kitu kwangu.
Kama nakupenda sana. Alafu haoni wakati huo. Unaandika hadi ujumbe si milioni siku.
Hapo unajua kabisa mama yako haoni.
Haoni, ana simu yake, hata hana simu sometime, lakini unamwambia, unamwandikia ujumbe mzito, nakupenda sana wewe ndo wapi, anaonea wapi au mambo. Kwani usimwambie live?
Mwambie.
Mwambie tu kama unampenda. Lakini by the way mtu kumwambia mtu ni tofauti na kumwandikia. Unajua ukimwambia kwamba uwezo hata hizi sifa hizi Lil Q ambazo alikuwa anampatia Zari kwa kuziongea inaweza kachukua sema wewe unanihadisia au ni bora ukamwandikia akasoma yeye mwenyewe akakifeel kile kitu. Kwa sababu wewe mama ni mpambanaji, mama wewe ni mzuri sana. Unajua mama ni katika mashujaa. Hivi sawa ni sifa, lakini mara vile hilo ni hiyo inaweza kwamba au huo ni ushairi au mara kama unaniletea mashairi ya kina nini wimbo ulio bora. Kwa hiyo inabidi sometime uandike tu ili mama kama anaweza kuona aone kama anaweza kuona, lakini kama hana simu mwambie tu, atampigie simu, mama nakupenda sana na Mungu aendelee kukulinda kuweka kwa ajili yangu. Inaishia hapo. Ni upendo wa hali ya juu. Kwa Elizabeth Michael, tumuombe Mungu na mtoto wako aje kuwa hivyo, hiyo G aje kuwa zaidi hata ya huyo Q.
Huyu hapa anasema kwamba mama G. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hata mimi natamani sana hii kwa mwanangu. Mwenyezi Mungu awape watoto wetu maisha marefu na afya nzuri. Huyu hapa anasema tena anatamani sana kwa mtoto wake.
Mtoto wake naye aje kuwa hivyo. Watu natamani wote watoto wetu wawe katika msingi ulio bora, yani awe mtoto mzuri ambaye anajielewa, yuko understand, anafikiria, unajua zile, yani mtoto anakuwa anafikiria sasa, hapana, nikifanya hiki kitakuwa hivi.
Bright. Fall bright.
Yani mtoto ambaye kako vizuri, kako smart, lakini mwisho wa siku Mungu anakupa kile unachokitaka wakati yani ambacho hutegemei. Mungu anakuletea. Mungu ndo anajua kwamba mimi wewe utakuwa na mtoto wa hivi, wewe utakuwa na mtoto wa hivi. Kwa hiyo unaweza kaomba hivi ikaja hivi. Yote inawezekana. Ila kikubwa ni uzima.
Huyo mwingine anasema kwamba nafuatilia sana posti za Lil Q, yani kabla ya Tiffah na Nillan huyu alikuwa ni mtoto mtamu na wa kudekezwa na Zari Boss Lady. Nafurahia sana na yeye kuwa na zaidi ya upendo kwa mama yake.
Okay. Kabla ujio wa Z ya wa T na Ni, manake huyu ndo alikuwa mtoto wa mwisho wa Zari. Na kwa alikuwa anaonekana bado anakajali katoto kake kabla ya Tiffah.